Shogangu nitengeneze hapo. Tukitoka hapo. Lakini mimi hata sijisikii kupika leo.
Sana ndo apike.
Si wewe?
Mimi hata sipiki.
Upike, mimi sili hapa leo.
Unaenda kula wapi?
Naenda kula mbele huko.
Tunaenda wote.
Wapi uende?
Huko huko, kama ni Marangu, kama ni Mountain Peak, wote huko huko.
Wewe mwenzako ni bane nywele bana wewe. Afu ile swali yangu liniandalia. Wewe.
Pale nimekuja tena. Nahitaji tuwe pamoja na mimi. Tuzae watoto. Mimi nataka mtoto. Nione huruma mimi mwenzako. Pale naumia juu yako. Sijui nisemeje mpaka unielewe pale. Nahitaji mtoto mwenzako.
Hivi wewe, unaona ugonjwa kusahau? Mara ngapi nimekuambia kwamba sikutaki? Hivi ukijitazama wewe na mimi tunaendana? Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Yaani hao wakuzaa nao kawatafutia huko sio kwangu mimi.
Pale, acha kunitesa hivyo. Mimi na haki kama binadamu wengine. Pale, unaniumiza moyo pale. Unatesa. Kwa nini unamtesa mtoto mwenzako? Pale. Da. Sijui nisemeje kwa kweli pale.
Vale, huyu ni binadamu pia na ana haki ya kupenda, lakini naye pia anatamani aitwe baba kama baba wengine.
Sasa kama wewe kaka yako anatamani kuitwa baba kama baba wengine, huko sio kwangu mimi. Mimi siwezi kuzaa na hiki kijitu hiki.
Kakangu anateseka sana juu yako. Kakangu anaumia sana na penzi lako, hivyo huna sababu ya kutomuelewa. Anakupenda sana kakangu.
Tena hivi huyo kaka yako katafuta wanawake kama vale tu. Eh? Kwa hiyo hivi huyu atambeba, atampakata, atamfanyia jambo gani huyu? Hata aibu huoni vale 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 vale.
Jemela, tambua dunia na kabla hujafa hujaumbika. Kuna maisha badala ya hichi unachokifanya. Asante. Asante.
Unatuchafulia familia yetu bwana. Eh.
Mwende huko.
Unatutia kichefuchefu hapa. Ah, mshatuharibia siku tena. Naona. Hayo. Anamuita shemeji huyo.
Ah, wewe. Vitu sitaki.
Mkubali na wewe.
Wewe. Hey. Mbebe wapi?
Ndugu yangu, naona sina umuhimu wa kuishi duniani. Kila mmoja mtenga. Kila nikitafuta mwanamke ananikataa. Na mimi na haki ya kutafuta mke ili nizae na mimi niitwe baba. Kwani nakuwa hivyo baba, mdogo wangu? Nateseka mimi bwana.
Kwa nini? Sina umuhimu wa kuishi duniani mimi.
Da, brother, unajua nakupenda sana.
Nami na haki mdogo wangu, nipate mke na mimi nipate mtoto. Wewe sasa hivi unazeeka bwana, atamsaidia nani? Mdogo wangu, wewe karibu nakwenda wewe. Natamani hata nichome kisu nife mdogo wangu, kuliko ni sina haki ya kukaa duniani mdogo wangu. Nifanyeje?
Sitegemei iko unachokitaka kukifanya nikifanya. Wewe ni binadamu kama binadamu wengine na una haki zote, lakini binadamu wenye akili potofu hawakuthamini. Ili jambo la kupata mtoto, wewe utapata mtoto kwa njia yoyote, niachie mimi. Shem, mambo vipi?
Salama shemeji.
Kwema eh?
Kwema za masiku.
Safi. Huyu baba nimemkuta kweli?
Jibaba yuko ndani.
Na shida naye.
Haya. Weji baba. Weji baba.
Oyo.
Unaitwa. Fanya basi uje.
Vipi?
Safi, kwema.
Kama kawa niambie.
Ah, namshukuru Mungu bwana. Bwana nina shida private.
Farida. Mchongo wapo. Umeelewa? Alafu kama unavyojua ile mlemavu mwanangu yule ana 200-300 yule. Vijisenti kidogo vipo pale vimelala. Japokuwa unamchukulia vile, lakini yule pale yule mwanangu anatuvusha. Wewe unawasikiliza wanangu, mimi nimekuleteni huo mchongo. Unisoma?
Ah, hii baba bro. Sema hii deal ni nzito sana. Hii deal kwangu kwa kweli sitaweza kuifanya, naikataa mazima. Kwa sababu gani? Nahisi nitawachomesha. Mimi akili zangu sasa hivi haziko sawa hata kidogo yani. Kwa hiyo mimi deal nawaachia wenyewe, mimi sitaweza kuifanya.
Sema nini bro? Chana nayo. Hicho ni kitu kidogo sana. Ni kama ilikuwa inawezekana ingefanyika hata sasa hivi yani.
Mdogo mdogo mwanangu, tuliza munkari. Huu mpango unaasisiwa vizuri.
Oi.
Oi, oi. Niambie Masha.
Dua pamoja sana.
Umezingua kinyama mwanangu.
Ah, mwenyewe naona mpaka amepiga dry.
Yaani mimi nakuja kuvuta mimi navuta sigara mwanangu, sigara za bibi kizee ujue hizi.
Naona mwanangu kweli, sema nini, kuna mzigo nimepata bondeni hapo, acha nikauchukue tuje tukatekate hapa tutoe vitu yani.
Nyula mwanangu hela nao.
Ah, poa. Faster tu yani. Au sio? Wacha nifuatilie basi mzigo.
Fanya kazi ukate sigara. Wewe unasema hutaki mchongo na kuletea mchongo afu.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia Mailinga. Huyu ni braza wangu. Tena ni wa damu kabisa. Braza wangu ni mtu ambaye anajiweza. Kasoro yake anashindwa kusimama na kutembea tu. Lakini pia anahitaji faraja. Braza wangu ni binadamu pia. Hivyo nimesimama hapa, nimekuona wewe ni mtu pekee katika hiki kijiji ambaye mwenye busara na mwenye hekima, na kukuta upo tofauti na wanawake wengine. Nisifike mbali sana. Braza wangu anahitaji anzishe familia. Anatamani siku moja hichi ninachomfanyia haje kufanyiwa na mtoto wake. Hivyo sina sababu kusema braza wangu anakupenda sana. Anahitaji uwe mkewe.
Ni kweli wewe ndio faraja kwangu, sihitaji mteseke. Najua wewe ndio faraja yangu.
Sawa, mi nimewaelewa na pia najua huyu ni binadamu, anahitaji faraja pia kama wengine, lakini mimi ni mchumba wa mtu na siwezi nikajihusisha na mahusiano mengine. Samanini kama nitakuwa nimewakwaza.
Braza,
Naam,
usikate tamaa. Nitahakikisha mpaka lengo linatimia.
sawa ndugu wangu.
Samahani kama hutojali, naomba uje huku. Nashukuru kwa kuniheshimu. Flora, unajua ni mwanamke unajistiri hapa kijijini vizuri sana. Lakini pia ni mtaratibu sana. Lakini pia hata matukio yako ya ajabu ajabu siwahi kuyasikia. Huyu ni braza wangu na nampenda sana. Flora, na ana pigo kubwa sana la mapenzi juu yako. Amekuwa ni mtu wa kukutaja kila mara, lakini pia anakupenda sana, tena zaidi ya sana. Anatamani ipo siku moja aje aanzishe familia na wewe.
Yaani si mpaka nikwambie nini? Yaani nimetoka kukote umeniita kiheshima, mimi nikajua nataka kuniambia jambo la maana. Alafu kwanza hujui kama mimi mke wa mtu? Hmm? Basi kama ndio hujui kama mimi mke wa mtu, basi nikuhabarishe mimi ni mke wa mtu na ndoa. Alafu hata kama ningekuwa sio mke wa mtu, hivyo umemwona ana hadhi ya kuishi na mimi? Eh, hebu mwangalie yeye afu niangalie na mimi. Naomba umtafute mtu ambaye ana hadhi ya kuendana na yeye na si mimi. Sijui umenielewa?
Flora, acha kumkufuru Mungu. Mimi binadamu kama binadamu wengine.
Yaani haya.
Acha kunichulia wewe.
Flora, namshukuru Mungu kwa kunionyesha madhaifu yako. Haya ndo madhaifu yako, lakini kabla hujafa haujaumbika.
Kazini saa ngapi?
Ndo sasa hivi nikanaondoka naenda kwenye shughuli zangu, naenda kwenye mihangaiko yangu tena. Vipi, mbona umechelewa?
Ah, si nimetoka zangu huko sokoni. Si nimekutana na ule mlemavu, si unamjua? Eti ananitaka.
Hakutaka tena. Unakutaka wewe.
Hivi unamwona yule ndo kuishi na mimi kweli jamani?
Lakini sawa, mkubalie tu au mume mwenzangu haina shida.
Ha? Mme mwenzio. Kweli umenichoka mume wangu.
Au basi baadaye bwana, mimi natoka bwana.
Na wewe naye. Basi baadaye usisahau kunahitaji sembe mume wangu.
Shemu lake la mchongo. Ni aje?
Baba, si unasalimiwa
Wewe unatoka wapi sasa hivi?
kwa Adelina?
Alafu mara ngapi mimi nimekukataza kuhusu huyo demu? Eh? Mara ngapi nimekukataza kuhusu huyo demu?
Sasa shemeji nimefanya nini?
Alafu wewe nyamaza. Siongei na wewe ujue. Alafu mimi chocho zako zote nazijua.
Sasa mke wako asitembee na mimi ana nini? Mimi ndo rafiki yake wa mchongo sasa.
Alafu oya, nimekwambia mimi sitaki ngengengenge. Mimi naongea na mke wangu alafu wewe unaanza kungengengenge, maana yake nini?
Shemeji wewe miayusho bwana.
Nitakuzingua. Unasemaje? Ah, sepa. Sepa sasa. Oya, oya cheza. Cheza.
Oya Mayase, malizana naye mwenyewe huyo binti wako.
Poa, usijali.
We mara ngapi mimi nakuja hapa afu sikukuti? Alafu mara ngapi mimi nimekukataza habari ya kwamba mimi natoka alafu na wewe unatoka? Unamaanisha nini sasa?
Hivi wewe mwanaume, niongee nawe mara ngapi? Nikikoma tu la mafuta kwako shida, hela kusuka shida, kila kitu shida, hata chupi ya ndani ya shida.
Alafu wewe hujui mimi shida gani mimi nazipata?
Shida gani?
Hujui mateso gani ambayo mimi nayapata? Yaani mimi naenda kuteseka kwa sababu yako wewe alafu leo unakuja unanizingua. Nitakuchapa ujue. Hivi unajua mwanamke wewe malaya ujue?
Malaya.
Yaani mimi natoka wewe unaenda zako kudangadanga huko. Sio bwana.
Yaani bwana nikawadangiwa na mwenzio anajua kunipa hela.
Unasemaje?
Ndio hivyo hivyo tunachokiongea.
Ha? Kwa hiyo unanipandishia, si ndio? Unanipandia. Unanipandia?
Nikupandie wewe mti.
Unasemaje?
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo unanipandia au sio?
Nikupandie wewe mti.
Shoga, unanicheka hivyo?
Makubwa. Bahati.
Bahati. Kwa hiyo eti mimi nitoke hapa nikazae na kile kikutukutu shoga yangu.
Tukutu wapi shoga yangu? Nashangaa unaenda kuzaa mtoto huyo. Mungu mkubwa ujue. Unashangaa unazaa mtoto duniani nzima hakuna mfano.
Na kiona niambia mimi ndo nikazae na yule.
Ikiwezekana.
Hata kofi linakataa.
Makubwa shoga yangu.
Ah, shemeji.
Yes, poa.
Swali eh?
Swali.
Vipi matoto?
Safi.
Mzima.
Vipi mwanangu? Utaelewaje mwanangu? Kama ile sakata mwanangu la kufukuza fukuza machinga road imetuia vibaya sana.
Utafutaji, unajua watu wengi sana walikuwa wanategemea mji huu hapa huu ni ile purukushani ile wameshazoea yani harakati yani, lakini da machinga bwana. Nasikitikia sana mwanangu. Au unaonaje? Hebu ongea kitu mwanangu.
Nipe moto
Moto hapo. Au unaonaje mwanangu lisakata mdogo wangu?
Sema nini brother? Hapa mwenyewe sielewi, nishavurugwa sana. Yaani kichwa kimechanganyikiwa toka nitimuliwe na mimi sielewi, ndio maana nakuta hapa nimekaa akili haisomi.
Ya, wanangu wamepungua sana maskani hapa. Da, walikuwa wanatupa gepo sana.
Sisi wapo bado sielewi. Sasa hivi maisha tunaishi tutakuwa tuishi hivyo hivyo. Tuacheni kuicharazia serikali wala nini. Sisi watoto wa kiume kinachopita mbele tunaishi nacho. Sio unajua.
Mimi ndugu yangu.
Yeye moja. Vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Vipi? Mbona kama kichwa chako hakipo sawa hivi? Vipi? Mbona sikuelewi?
Ah, meji yako mwanangu anazingua kinyama. Mazingzong kibao hata sielewi yani.
Sasa unafeli.
Sielewi.
Sasa unafeli. Tafuta hela mwanangu. Watu wazuri wapo tu. Kwanza lazima uwe na hela. Na kupanga hivi mwanangu. Ila mwanangu sikufichi. Shemeji yuko vizuri. Oh, yaani pale kama una yaani yule mwanangu yule kama huna hela yule.
Ah.
Yule si huwezi kukaa naye yule. Tafuta hela.
Alida mwanangu.
Vale! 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 Jamani. Vale! Ameenda wapi huyu? Vale! Mtoto. Vale! We Vale! Mtoto kwa kuzurura mara tu ashanipotea hapo. Vale! Mimi natoka kubaki yeye hapa. Kama mtoto amezoea. Odi. Odi.
Karibu.
Flora, Vale amefika hapa?
Abe. Hapana.
Unajua toka asubuhi kuna mtu alikuja kugonga mlango pale nyumbani. Sasa yeye ametoka kwenda kufungua mpaka saa hizi sielewi ameenda wapi.
Je, mtu alogonga mlango ulimuona?
Hapana. Yaani nimeenda sokoni, nimepika, yaani mpaka saa hizi niko tu peke yangu. Hebu niambie bwana cha masiala.
Kweli mimi wewe naweza nikakuongopea kweli. Kweli, na sio kawaida yake eti kukosa kufika mpaka muda huu.
Je, kwa Masa unaenda kumwangalia?
Kote huko nimeshaenda.
Sasa atakuwa wapi?
Okay, poa, ngoja mimi niende zangu.
Basi sawa.
Shemeji. We shemeji.
Be.
Habari.
Salama, karibu.
Shemeji. Mke wangu hujamuona huko?
Mke wako hapa mimi sijamuona. Na hata hivyo, yaani shemeji nahisi nimechanganyikiwa kabisa. Kwa sababu na siku ya pili sasa ndugu wangu hapa nyumbani hayupo. Yaani nimechanganyikiwa kabisa.
Mbona ni tatizo sasa? Mimi toka asubuhi mke wangu nyumbani simuone. Na mke wangu hana tabia ya kutembea tembea ovyo. Na kila akitokaga nyumbani mara nyingi sana huwa ananiaga kwamba anakuja kwako. Sasa ajabu huku nao hayupo.
Shemeji, hapa kwangu hajafika. Na hata hivyo unavyoniona, nimekwambia mdogo wangu nina siku ya pili hapa nyumbani hayupo. Na ameondoka kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani shemeji, naponiona nimechanganyikiwa. Na nadhani najua mdogo wangu jinsi gani nilivyomzoea. Na hawezi kutoka bila kunitaarifu. Lazima wote tunatoka wote. Lakini sasa hivi yani hata sielewi cha kufanya.
Haya mambo mbona yananichanganya sana kichwa. Sasa labda kuna utaratibu wote uliofanya kutaarifu polisi.
Ni kweli nimeenda kwenye serikali za mitaa, pia nimeenda polisi, lakini mpaka sasa hivi sina hata jibu.
Basi sawa, acha mimi niondoke nikamtafute huko mbele.
Sawa shemeji, karibu.
Sawa, baadaye.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Bila shaka wewe ni dada yake Vale.
Ndio.
Sawa. Na mmefikia wapi kuhusu swala la kumtafuta Vale?
Mpaka sasa nimehangaika sana na nimetoa taarifa kituo cha polisi, sehemu mbalimbali za kiserikali, lakini bila majibu.
Sawa. Je, amewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote hivi karibuni?
Hapana. Ila kuna kimbetembete fulani ilikuwa kinamfatafata, lakini sidhani kama anaweza akawa kwake.
Na amewahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote hapa mtaani?
Hapana, mdogo wangu sio mkorofi.
Mimi naitwa Bilivu, ni afisa wa jeshi la polisi.
Aha. Nashukuru kufahamu.
Na nikutoe wasiwasi, Tutajitahidi tumtafute Vale mpaka apatikane.
Ndio. Naomba unisaidie kakaangu, kwa sababu hapa mimi niko peke yangu, nimemzoea sana mdogo wangu, na hata hivyo hii hali ya mabinti kupotea potea inanitia mashaka sana.
Serikali iko macho sana juu ya hili swala, hivyo usiwe na shaka, atapatikana.
Sawa, nitashukuru.
Haya, sawa.
Karibu tena.
Poleni sana kwa hichi nilichowafanyia. Kama mshindwa kutoa kipindi nimeomba, natakiwa mtoe kipindi mmeibiwa. Ndio kama hivi nilivyowafanyia. Vale, ulimdhihaki sana braza wangu. Ulimuona mtu hana thamani katika maisha yake. Ulimdhihaki sana kakaangu na kumuona kaka hana thamani. Kipindi ndio mtu pekee katika maisha yangu mimi ninayemthamini,
Kwa hiyo umeamua kuwatuma watu uje tuteke ili kaka yako atubaki, au sio?
na sio kwa baka tu. Nahakikisha mpaka kakaangu anapata mtoto.
Wewe ni mnyama. Yaani sisi tulikuwa tukatembea na huyu mpumbavu. Ni mshenzi asiyekuwa na miguu wala mikono, ana mbele wala nyuma.
Sawa.
Mpumbavu huyu.
Kwa hiyo unatambua ni utu sasa hivi. Kakaangu si alikufuata wewe?
Kwa hiyo hiyo ndio umeona furaha pekee, si ndio kwa kakako?
Tajisi ana furaha kubwa sana.
Tambua mimi ni mke wa mtu na pia naipenda ndoa yangu.
Ndicho ulichokuwa nakipenda wewe, ndicho alichokuwa nakihitaji kakaangu. Na ndio maana alikuwa anahangaika muda mrefu sana kutafuta mtoto. Anahitaji mtoto. Ulitoa maneno mengi sana ya kashfa. Na mtaishi hapa ndani ya miezi mitatu kumsikilizia nani ana ujauzito hapa. Na atakayebainika mwenye ujauzito atakuwa mke wa blaza wangu.
Tunamuulizia ji baba.
Ji baba. Ni akina nani kwanza? Muulizaji baba.
Sisi ni washikaji zake wa karibu sana,
Wameshawahi kuonaga hapa kijiweni hapa.
wa hapo kati hapo.
Sio washikaji wake, tukuja kumuulizia tu, kuna kazi tutaka tumpe hapo, ndio tumekuja kumuulizia. Shikaji yani.
Kazi.
Eh, ndio maana tunamuulizia.
Sawa sawa. Ji baba leo bwana. Leo kama ya tatu hivi hajaibuka hapo.
Na anapiga mishe gani ji baba?
Sawa. Brother. Hayo maisha ya mtu ujue. Kila mtu ana mihangaiko yake hapo. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, ila hayo maisha ya mtu.
Basi sawa, ila akija mwambie ndugu yake alikuja kumtafuta
Ndugu yake nani?
Kapela.
Kapela. Kwa sister
Samaila.
Samayo. Utawala. Ingia hapa kwenye kijiwe tunajua tena. Basi utawala msiwaze. Tuko pamoja.
Haya, poa poa. Haya.
Pamoja mama.
Big.
Pamoja sana.
Big up.
Simama wewe. Ongea! Ongea!
Mimi simjui.
Utamjua. Sema!
Mimi simjui.
Ongea! Piga kichwa huyu.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Nitaambia. Nitaambia. Nitaambia.
Sema wewe.
Nitaambia.
Ongea.
Nitaambia. Nitaambia.
Yuko wapi?
Nitaambia.
Yuko wapi?
Nitaambia.
Sema haraka.
Nakwambia. Nitaambia.
Sema.
Nitaambia. Ongea! Nitaambia. Nitaambia. Nitaambia.
Wewe.
Vipi?
Shemeji sasa hivi.
Fresh vipi?
Sawa. Vipi, mbona unataka kuondoka?
Weza kuniacha nenda, sija katoka na panga sasa humu ndani.
Wewe, hebu jitulize basi. Hivyo wewe, mume wangu mbona kabadilika? Mbona unamfikiria tofauti?
Basi sawa, wahi kunisuka ni wahi nyumbani.
Ujiulize. Hamna, mume wangu kabadilika. Nimekaa chini, nimeongea naye, nimempa makavu yake kanielewa. Wewe umeona hata alivyokuja mpole, mstaarabu, ujiulize.
Ah, poa shoga yangu, endelea kunisuka.
Unajua hii kazi ya ulinzi ni kazi nzuri sana. Najua nyinyi mnaweza mkaiona kama mi kazi yangu mbaya, haina maana, lakini ni kazi ambayo mi inanipa faraja sana.
Mimi ni mtoto wa kike, nahitaji kuhudumiwa. Mimi ni mwanamke mzuri kama unavyonidhania. Mke wako ni mzuri. Nikipita tu hapa kidogo, wanaume wengi sana wananitongoza, vishawishi vingi napata, ila najicontrol sababu siangalii fedha zaidi ya upendo kwako, upendo wa kweli. Nakupenda, siwezi nikakushiti kama unavyonifikiria. Nimefanya tu vile ili nijue akilini mwako unanipenda au unipendi, ila najua kabisa kama unanipenda na kunijali. Ningejua kama kweli unipendi, yani ningejua tu vitendo vyako na pale usingeonyesha hisia zako, ungeona sahihi ninachokifanya.
Mayasa, nimekusikia vizuri na nimekuelewa ulichokizungumza,
Nahitaji kugharamiwa. Mimi ni mwanamke mzuri, jitahidi, fanya kazi kwa bidii, utafute pesa kwa juhudi zako.
ila mimi sio kama nayapenda haya maisha. Sipendelei, mi sivutiwi na haya maisha ambayo tunayoishi kila siku, maisha ya kuvutana vutana, maisha ya kupigana pigana. Mi sipendelei wewe uwe unahitaji kitu alafu mimi nishindwe kukupa kitu, na ndio maana napambana usiku kucha. Mwenyewe unaona kuna wakati mi nakosa amani, mara nyingi natafutwa na maaskari, lakini yote napambana kwa sababu nipate tu chochote ili niweze kutunza. Ila sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo ambavyo unavyohitaji wewe mimi nifanye.
Kuanzia leo nitaitafuta pesa kwa nguvu zangu zote, ila kuna kitu nahitaji uniahidi. Mayasa, niambie kwamba hautonisaliti tena kuanzia leo. Pindi utakaponisaliti, basi niweze kutoa adhabu kali sana juu yako.
Nakuahidi. Sitafanya chochote kibaya juu yako.
Wiki ya pili sasa. Sema mnakula vizuri, mnahudumiwa. Kitu kimoja tu ambacho mimi nawalaumu nyinyi. Unajua wanawake ni viumbe ambao vina huruma sana, lakini mnashindwa kumuonea huruma yule. Unajua nyinyi wanawake mnahitaji malezi, mnahitaji pesa, mnahitaji mali, mnahitaji vitu vingi muweze kukidhi maisha yenu. Na Piusi ana kila kitu, ana uwezo wa kuwaeka na kuwahendo. Kweli mnakataa bahati, eti mnasema mlemavu, mnamdhihaki. Ila kwamba majibu yako yamekuja mazuri sana. Muda mfupi unaweza ukawa mke wa Piusi. Sasa navuta picha hiyo siku, sijui itakuwaje siku nikikukuta umevaa uko kwenye shela, alafu bwana Piusi tayari ameshapiga suti yake we. Alafu unajua Piusi kafaidi sana. Unajua ni watoto wazuri sana, watoto wazuri sana. Huenda mkawa mnanilaumu kwa sababu kwa nini nimeamua kuingia katika kazi ya kuwateka nyinyi na kuja kukaa hapa.
Hivi unajisikiaje katika nafsi yako?
Mimi najisikia faraja.
Angekuwa mkeo ungemleta huko?
Mke wangu. Nilitamani kumleta huko. Tena nilitamani sana kumleta kwa sababu na yeye ni mshenzi, chizi, mwandawazimu kama nyinyi. Hivi mnajua kama nyinyi wanawake akili zenu ni sawa na usufi? Yaani mnasoma usiku, ubao mweusi, chaki mkaa, alafu mwalimu wenu kipofu. Hivi mnadhani nini mnaelewa?
Kumbuka umezaliwa na mwanamke, alafu unakuja kutesa wanawake.
Aha. Huyo mwanamke sasa unamzungumzia wewe. Yaani namchukia. Unajua namchukia na mind kinyama. Unajua kwa nini namchukia? Namchukia kwa nini amenizaa mimi nateseka katika ulimwengu? Kwa nini mimi naumia?
Yote kwa yote, huu mchezo utakuja kukuweka pabaya sana. Ni vyema ungekataa.
Kweli. Kuniweka pabaya sawa, lakini yaani ujue mpaka sasa hivi bado najifikiria, najiuliza. Inaonekana bwana Piusi aliufuga, aliuweka vibaya mno. Yaani kuweka tu mimba. Hey. Wewe umeukata kwa sababu vile vipimo, yani vile vipimo tulivyochukua hapa, kuna kuangalia mimba na mimba mama. Sasa najiuliza sijui itakuwaje huyo mumeo, na anavuta picha hiyo siku. Sebe ingia.
Tulia. Asha mikono juu.
Simama juu.
Naona sasa.
Hatua moja mbele.
Sio unaongea sana wewe.
Tulia hapo unakumwaga ubongo.
Sawa.
Mimi nilikwambia ji baba. Hiyo kazi itakuweka pabaya.
Mimi jibaba.
Si umeona sasa?
Mimi jibaba. Jibaba gani?
Kamateni mbakaji mkubwa huyu.
Tena ametubaka wote sisi. Ana maana hata kidogo.
Piga magoti chini.
Tena akafungwa kifungo cha maisha, asionekane tena huku. Afai kabisa, ameniingilia kinyume na maumbile yangu huyu baba.
Unadhalilisha wanawake wewe. Shenzi mmoja wewe.
Tena nikaona itoshi, kanipa na ujauzito kabisa.
Sio mimi
Huyo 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 huyo.
Yaani huyo ndo chambo huyu.
Kwa tunakutafuta sana wewe.
Piusi ndo kama basi.
Juzi nani tutakuja kuvunja wewe. Tulia, tulia, tulia. Nani? Usifanye sheria mkononi. Simamishe pigo. Tembea mbele.
Pande. Ah, samahani.
Habari yako?
Salama. Vipi hali?
Safi. Habari kaka.
Salama.
Bila shaka wewe ni Bwana Sembe.
Ndio mimi.
Sawa, unahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo zaidi. Tumemkamata ndugu yako Bwana Jibaba na akasema wewe kuwa ni bosi wake. Hivyo unahitajika kituoni kwa ajili ya maelezo.
Sawa. Nimekubali kuongozana na nyinyi. Lakini kuna jambo moja tu. Kakangu nitamwacha na nani?
Hayo sisi hatujui.
Wote hasa watuhumiwa hawa.
Ndio.
Hapana, Jafari ni mimi. Kakangu hana makosa. Kwa hiyo naomba mnichukue mimi. Rajabu, chukue kaka, peleke nyumbani. Na chochote anachokitaka nitampatia.
Pole sana kwa matatizo wangu.
Asante kaka.
Twendeni kituoni, tena maneno mengi hapa. Mnaongea maneno mengi bila sababu msingi. Twendeni.